Mungu katika malaika wake na watakatifu wake atukuzwe.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Alhamisi tarehe 15 Septemba 2022, Baba Mtakatifu Francisko anakutana na kuzungumza kwa faragha na Wayesuiti wanaoishi na kufanya utume wao nchini Kazakhstani. Anatarajia kukutana na kuzungumza na watu wa Mungu nchini humo kwenye kanisa kuu la Bikira Maria Msaada wa Daima. Alasiri anashiriki na kutoa hotuba ya mwisho wakati wajumbe watakapokuwa wanatoa tamko la kongamano la saba la viongozi wakuu wa dini duniani na dini za jadi nchini Kaza Nuru Sultani. Baadaye ataondoka na kurejea mjini Roma majira ya saa 2:15 usiku. Baba Mtakatifu mara baada ya maadhimisho ya misa takatifu sikukuu ya kutukuzwa kwa msalaba iliyoadhimishwa kwenye madhabahu ya Bikira Maria wa Milisia, amewashukuru watu wote wa Mungu nchini Kazakhstani kwa kushiriki katika ibada hii ya misa takatifu pamoja na maandalizi yote hadi wakati huo anapohitimisha siku kwa ibada ya misa takatifu. Baba Mtakatifu amewakumbuka na kuwaombea waamini waliotoka nchi mbalimbali ili kuhudhuria maadhimisho haya. Amewakumbuka na kuwabariki wagonjwa, wazee, watoto na vijana. Katika sikukuu ya kutukuzwa kwa msalaba, amesema waamini wote wameunganika kiroho na wale waliokuwa wanasali kwenye madhabahu ya Bikira Maria Malkia wa Amani. Msalaba ni shukurani ya watu wa Mungu kutoka Kazakhstani. Baba Mtakatifu anawashukuru watu wa Mungu nchini humo kwa kujikita katika mchakato wa kuendeleza majadiliano na amani ambayo ulimwengu unaonyesha kiu kubwa. Baba Mtakatifu amewakumbuka na kuwaombea watu wanaoteseka kutokana na vita sehemu mbalimbali za dunia, lakini kwa namna ya pekee nchini Ukraini. Kamwe vita isizoeleke miongoni mwa watu wa jumuiya ya kimataifa. Waathirika wapewe msaada na jitihada zaidi ziwekwe ili kuendeleza amani. Majadiliano katika ukweli na wazi ni njia pekee ya kuweza kufikia amani ya kweli. Watu waendelee kujifunza namna ya kutafuta amani na kamwe wasikimbilie na kujikita katika mashindano ya kutengeneza na kulimbikiza silaha. Wawe na ujasiri wa kutumia rasilimali inayotumika katika vita kwa ajili ya huduma kwa watu wa Mungu ili kunogesha umoja na amani. Wakati huo huo, Askofu Mkuu Tomasi Bernardi Peter wa jimbo kuu la Maria Santisima Astana, Kazakhstani, kwa niaba ya watu wa Mungu nchini humo na Asia ya Kati katika ujumla wake, amemshukuru na kumpongeza Baba Mtakatifu Francisko kwa maadhimisho ya ibada ya misa takatifu na mahubiri. Amemwomba aibariki nchi yao na walimwengu wote ili waweze kuishi kwa amani na umoja. Baraka zake ziwasaidie watu wa Mungu kuwa ni mashuhuda na vyombo vya amani na umoja. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea yote hayo ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Anayemwacha mwenzake mwenye jeraha njiani, ajipotezea akiba ya yule atakayemuinua yeye, akipata jeraha baadaye. Kumbukaneni njiani, msipigane shindani, kusema majeraha ni faraja, gusa majeraha mkahurumiane, gusa majeraha ni faraja,